Kiongozi kalenda na baadaye tutasoma tutakaposoma. Na neno kuu kwenye kiongozi kalenda linasema, ambayo ni Zaburi 118 22 23, jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni ajabu machoni petu. Hili ni neno kuu la Jumapili ya leo, tukiungana na Moravian wenzetu. Kanisa la Mungu, toka tumeanza kongamano hili tulisimama na neno la Mungu kutoka Wakolosai mlango ule wa 3 mstari ule wa 16 na mstari wa 17. Mahali hapo pameandikwa, neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa nyimbo na zaburi, kwa nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Na kila mlifanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Lakini pia tuliweza kusoma kwenye Waebrania mlango ule wa 4 mstari wa 12 hadi mstari wa 13. Tulisoma hivi: maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina uhai kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena lijepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake, lakini vyote vi utupu na kufunuliwa machoni pake yeye aliye na mambo yetu. Jana usiku nilisoma kutoka Ufunuo wa Yohana mlango ule wa 15 mstari ule wa 3 na wa 4 jana usiku. Na jana usiku niliposoma nikasoma kama ifuatavyo: Ufunuo 15:3 hadi 4. Nao wauimba wimbo wa Musa mtumwa wa Mungu na wimbo wa mwanakondoo wakisema, ni mkuu, ni ajabu matendo yako, e Bwana Mungu Mwenyezi, ni za haki kweli njia zako, e mfalme wa mataifa. Ni nani asiyekucha, e Bwana, na kulitukuza jina lako? Kwa kuwa wewe peke yako u mtakatifu. Kwa maana mataifa yote watakuja kukusujudu mbele zako, kwa kuwa matendo yako ya haki yamekwisha kufunuliwa. Nikaishia hapo na Biblia nikaweka nilipoweka. Bwana Yesu asifiwe. Tumeendelea na kichwa kinachosema nguvu ya neno la Mungu. Nguvu ya neno la Mungu ama nguvu ya neno la Kristo. Na tukaulizana, kwa nini nguvu ya neno la Mungu? Tukawa tumesimama mahali ambapo panasema neno la Kristo na likae kwa wingi katika mioyo yenu. Neno la Kristo. Na kwa nini neno la Kristo likae kwa wingi ndani ya mioyo yetu? Maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu. Kwa nini neno la Kristo likae kwa wingi ndani ya mioyo yetu? Neno la Mungu ni dira ya maisha yetu. Maana Zaburi ile ya 119 mstari wa 105 imeandikwa, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu. Jana nimeshangaa usiku nikakutana na ujumbe mmoja kwenye mtandao, wameandika sasa hivi wangesema walio na 50,000 ndio watakao amka. Mwenzangu, wewe ingekuweje? Ujumbe huu nimeusoma usiku. Akaandika sasa hivi wangesema walio na 50,000 ndio watakaoamka asubuhi. Mwenzangu, ingekuweje? Neno la Mungu, na neno la Mungu likae kwa wingi ndani ya mioyo yetu. Kwa nini? Maana nyakati zetu ziko mikononi mwa Mungu, na ni Mungu peke yake anayetuwazia mawazo mema siku zote. Niwe na 50, nisiwe na 50, lakini ana nyakati zangu ameniwezesha kuamka. Ndo maana iko haja ya kuliishi neno, maana nje ya neno iko shida. Majuzi nikashangaa, nikaona ujumbe mmoja umeandikwa, mtu ajinyonga kwa sababu ameshindwa kupata nauli kwenda kumzika baba mkwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimeona kwenye mtandao ujumbe umeandikwa, mtu ajinyonga na amekufa. Kisa cha kujinyonga, amekosa nauli ya kwenda kumzika baba mkwe. Na alipomwambia mke wake, ambaye mke wake ni babake aliyefariki, alipomwambia mke wake ambaye baba aliyefariki ni babake, kwamba ninaona tutashindwa kwenda kwenye msiba maana sina nauli, hii ni aibu, sioni sababu ya kuishi tena, afadhali nife. Alipotoka namna hii, akachukua kamba akajinyonga, akafa. Huyu mama, huyu dada ana misiba miwili. Ana msiba wa babake mzazi, ana msiba wa mume wake. Napozungumza nguvu ya neno la Mungu, Mungu atupe neema kuliishi neno. Haijalishi mazingira yamegoma, haijalishi watu wengine wanasemaje, lakini ijarishe kwamba Mungu anasemaje. Na tukiyajua hayo, tuna uheri pamoja na mazingira tunayopita nayo. Mistari tuliyoisoma, nimevutwa sana na ujumbe, kipande cha maneno kinachosema, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Siku moja nikakutana na maneno haya, mtu akasema maneno haya kwa kuandika: sina mtu wa kuzungumza naye, hakuna wa kushiriki naye mzigo wangu, hakuna mtu ana wakati wa kusikia kilio changu. Ninahitaji mtu ninayeweza kuumwaga moyo wangu kwake. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani ya mioyo yenu. Lakini anasema huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Ziko nyakati ambapo mtu anaona hayuko anayemsikiliza.
Ziko nyakati ambapo mtu anaona hakuna ambaye anaweza akabeba mzigo wake. Ninaipenda Biblia, nalipenda neno la Mungu. Imeandikwa Mathayo 11:27, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Na kama mtu anafika mahali anaona hayuko mtu ambaye anaweza akaufungua moyo wake kwake, ninampenda Hana. Hana akaumimina moyo wake kwa Bwana hata alipoonekana kama amelewa. Bwana Yesu asifiwe. Umewahi sikia maneno ambayo unaweza ukaongea neno mtu akakuuliza, neno hili limetoka mdomoni ama limetoka moyoni? Umewahi sikia usemi huu? Mtu anaweza akaongea neno anakuuliza, hivi neno hili limetoka mdomoni au limetoka moyoni? Lakini nimewahi wasikia watu wakizungumza, jambo hili limetoka kwenye sakafu ya moyo wangu. Nimewahi wasikia watu wakizungumza kwamba jambo hili limetoka kwenye kilindi cha moyo wangu. Nimewahi wasikia watu wakizungumza, jambo hili limetoka kwenye chumba cha ndani cha moyo wangu. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani ya mioyo yenu. Ni nini umekarisha ndani ya moyo wako? Kwenye semina tumeshirikishana kwamba wako watu wamekuwa wepesi yamkini kuweka neno la shangazi, kuweka neno la jirani, kuweka neno la mtu ambaye alimkatisha tamaa. Wana kongamano na wana Kibaha, na popote ambapo ujumbe huu waweza kufika. Maneno ya watu yana ukomo, lakini neno la Mungu, neno lenye uzima, tunatakwa kwamba neno la Mungu na likae kwa wingi ndani ya mioyo yetu, maana ni Mungu aliye na nyakati zetu, ni Mungu ambaye nampenda. Mtunga Zaburi ile ya 23, ukisoma hiyo Zaburi, imeandikwa, nijapopita katika bonde wa uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana Bwana yu pamoja nami. Kanisa la Bwana, watakatifu wa Bwana, ziko nyakati uliyemtegemea kwamba naweza kaa pamoja na wewe, unajikuta uko peke yako, lakini mtunga Zaburi na neno lake nasema, nijapopita katika giza nene, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, nijapopita kwamba sitaamka, najikuta nimeamka. Nijapopita hata kama nadaiwa ni vikoba, hata kama nadaiwa ni deni bank, lakini bado Mungu ananitawala, ananiongoza. Tunakumbushwa hawa wenzetu waliolikataa jiwe la pembeni. Namuona injinia pale na ako na wakandarasi wengine hapa. Hawa waliolikataa jiwe kuu la pembeni. Katika maisha hakuna kitu kigumu kukataliwa na watu uliowategemea. Katika maisha hakuna kitu kigumu ambao ulifikiri watakupokea wakakukataa. Katika maisha hakuna kitu kigumu uliyemkataa akawa na mamlaka mbele ya maisha yako. Unafanyeje? Kwamba umemkataa, umemdharau, umemzodoa, umeona hana maana, lakini ndiye ambaye ana dhamana yako. Somo tulilosoma haposema jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Wajenzi ni mashahidi kwamba jiwe kuu la pembeni ambao ndio msingi, ni nguzo ambapo tofali zote zinafuata, kwamba Yesu Kristo ambaye imeandikwa neno la Kristo na likae kwa wingi ndani ya mioyo yenu, na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Huyu ni neno ambaye kama kanisa, na hapa imeandikwa mmeokolewa kwa neema, na neema hii ya yeye aliye neno aliyefanyika mwili, ambaye kwa kutuokoa tulikookolewa Ametupa uwezo wa kufanyika watoto wake, ametupa mamlaka, haijalishi ukoje, lakini kwa neno hilo ambalo tumefanyika watoto wake, hata tunapoimba, hata tunapolitaja jina lake, hata tunapoomba, oh, Bwana anasikia na Bwana anatenda. Na kama ndivyo ilivyo, nikusihi mtu wa Mungu kwamba kalisha neno la Mungu na liishi neno la Mungu. Na ukiwa na neno la Mungu hakuna kujinyonga, hakuna kupata shida. Ambao anapata shida kwamba moyo wangu ni umimine kwa nani, kama hayupo ambaye waweza kusema yale ulionayo, lakini yuko Bwana. Hana akasema ninaumimina moyo wangu kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa anaposema huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu, nikashangaa kwa nini kumwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwetu. Siku moja nikamwangalia huyu mwana mpotevu alipoona amefanya uharibifu, lakini alipozingatia moyoni mwake akasema nitarudi kwa baba. Alisemaje moyoni mwake? Nikashangaa mwanamke ambaye ametokwa damu miaka 12 aliposema moyoni mwake, hasemi mdomoni mwake, akasema moyoni mwake, nitaenda kwa huyu bwana mkubwa na sina biashara ya kusema naye, maana nimekataliwa. Na hata angekuwa ni mwenye umri fulani, hata wa kumsimamisha hayupo, hata wa kumpigia mirusi hayupo, maana kila mmoja amejua huyu ni najisi, miaka 12 na ameharibikiwa hata uchumi wake. Lakini akajisemea moyoni mwake kwamba nitaenda kwa Yesu. Na alipoenda kwa Yesu na aliposema alichokisema kwamba nitagusa vazi la pindo lake, na alipogusa alisema ni moyoni, na yuko aliyemsikia. Ninachokizungumza, kanisa la Bwana, watakatifu wa Bwana, ni neno la Mungu kuwa nalo kwenye moyo, ni neno la Mungu kuwa nalo kwenye moyo, ni neno la Mungu kuwa nalo kwenye moyo, na wala sio show, ni uhalisia wa maisha. Maana ukijua ni uhalisia wa maisha, na ndicho ambacho kinatupa ujasiri kwamba niko mbele za Bwana. Kwa nini? Kwa sababu ndiye Mungu aliye msaada wetu, na kama mioyoni mwetu tukimwimbia kwa matendo makuu, hawasawa na Kutoka ile 15 iliyoanza Kutoka 14 10:31, walipoona matendo makuu wakaimba wimbo moyoni. Uko wimbo na wewe ni shahidi. Ziko siku naweza ukaamka unausikia tu wimbo fulani kule moyoni, kuna wimbo unaimbika, kuna wimbo unaimbika. Na kwa wale tusiojua kuimba, na kama huu wimbo ameurekodi, unaweza ukautafuta na ukaanza kuusikiliza tena, kuusikiliza tena, na unauimba, unauimba. Na wale walioko vijijini unaweza ukashangaa, ni mama anaenda mtoni, ni mtu anaenda shambani, wimbo unaimbika, wimbo unaimbika, hayuko anayeusikiliza. Wimbo wa moyoni, ibada ya moyoni. Mungu anatafuta wimbo wa kutoka ndani, na wimbo uliotoka ndani. Na ndio maana wako watu akija hapa akaanzisha wimbo kutoka moyoni, hakuna anayekuambia simama, lakini kwa kuwa ni wimbo umetoka moyoni, iko nguvu ya Mungu ambayo inakusimamisha, maana umetoka moyoni, umetoka kwenye kilindi, umetoka kwenye sakafu, umetoka kwenye chumba cha ndani. Ndio unaomwadhimisha Bwana kwamba wewe ni Alfa na Omega, hakuna kama wewe. Kwa hiyo siku moja nikajiuliza, Paulo na Sila walipokuwa gerezani waliimba ni wimbo gani? Ule ni wimbo wa ndani ambayo ina sauti zilizosikika, lakini kule ndani iko sauti ambayo walijimimina kwa Bwana. Na kama walijimimina kwa Bwana, na ndicho ambacho kupitia kongamano hili tunakumbushwa kwamba neno la Kristo Na likae kwa wingi ndani ya mioyo yetu. Itatujalia afya, itatujalia kibali, itatujalia neema. Ninampenda Mariam akauelezea moyo wake kwa Bwana, ile katika Luka 1:46 mpaka kwenye 50, anaeleza vile anaufungua moyo wake kwa Bwana. Nikuombe mtumishi wa Mungu, nikuombe taifa la Tanzania, nikuombe kanisa la Bwana, tuna akiba gani ya neno la Mungu? Ili kwa neno hilo ambalo halina ukuta, ambalo halina umbali, lenyewe linafika hata ambako sisi hatuwezi kufika. Tuwe na akiba ya neno la Mungu. Na tukiwa na akiba ya neno la Mungu, ninampenda yule akida akasema, wala sina haja ukafike nyumbani, wewe sema neno tu, sema neno, mgonjwa atapona. Na mgonjwa yeye akashangaa, hata Yesu sijawaiona imani kubwa namna hii. Akasema mimi ni kamanda, nikisema kushoto geuka, kushoto anageuka, kulia geuka, mbele tembea, wanatembea. Sasa wewe Yesu ni zaidi, sema neno tu. Kanisa la Bwana, waimbaji, watunzi wa nyimbo, atamieni nyimbo kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, atamieni nyimbo kwa neno la Bwana. Mida mingine watunzi anaweza katuingiza mkenge, kumbe ametunga wimbo, ameamua kumsema mtu, nasi tunatumbukia kichwa kichwa na miguu yote miwili, lakini unashangaa wimbo haufiki mbali. Lakini huyu aliyetunga umeambatana neno, na ninyi ni mashahidi. Unaweza kushangaa anatoka na mstari wa kwanza na mstari wa pili na mstari wa tatu, anashuka nao, anashuka nao. Ni neno la Mungu. Na ndio maana hata wale wanaosoma wanafanya mitihani ya kwenye Biblia, na iko mida mingine unaweza kushangaa anaweza kafaulu mitihani, maana anawimba wimbo kutokana na kitabu fulani na anajibia hata maswali, maana ameimba kutokana na neno la Mungu. Kwa hiyo niwaombe watumishi wa Mungu, Roho Mtakatifu anapotuwezesha, tembeeni katika kicho cha neno la Mungu linalotuweka huru, linalotufungua, linalotuinua, linalotupatanisha. Neno la Mungu, iko nguvu ndani ya neno la Mungu, iko nguvu, iko nguvu. Wako watu waliokuwa wamekataliwa, lakini kupitia neno la Mungu wamepewa heshima. Huyu mwenzetu ambaye anawaambia hawa watu kwamba neno la Kristo na likae kwa wingi ndani ya mioyo yao, anawataka hawa watu wamuone Kristo kwamba yeye ndiye mkuu kuliko vitu vyote. Ninatambua tupo duniani, ninatambua tuna changamoto nyingi, lakini bado hizo changamoto tulizo nazo, ni nani awezaye kutusaidia? Ni nani awezaye kutuinua? Ni nani awezaye kutuvusha? Ni neno la Mungu. Na kama ni neno la Mungu, tunahitaji kuwa na muda wa kulisoma neno la Mungu. Tunahitaji kuwa na muda wa kuatamia kwenye neno la Mungu, ili tunapoliatamia neno la Mungu ndilo linalotuinua. Bwana Yesu asifiwe. Nirudie kukushukuru katibu wa idara ya uinjilisti ambapo tumeandaa hili kongamano, na siku ya leo tunazungumza habari za jiwe kuu ambaye ni Yesu Kristo, ikiwa ndio kichwa cha Jumapili ya leo. Manake kama neno la Kristo linatukaa kwa wingi na yeye akiwa ndiyo jiwe kuu la pembeni, na ndio maana katika ile Matendo ya Mitume ule mlango wa 4 mstari wa 11, katika neno la Kristo likitukaa kwa wingi ndani ya mioyo yetu, hakuna jina tulilopewa, ni jina la Yesu. Na kwa jina hilo tunapolitumia kwenye uinjilisti, tunapolitumia katika maisha, tunapolitumia katika biashara. Nimebarikiwa na watu wa Mungu ambao hata akipata shamba, hata akipata biashara, wengine wakifanya mambo wanayofanya, yeye ananyunyiza damu ya Yesu. Ni kwenye biashara, ni kwenye shamba, ni kwenye kila eneo. Nafasi ya neno la Mungu litutofautishe. Siku moja nikashangaa, mtu mmoja akaweka katuni moja ambayo ile katuni ikawa ni ngumu kwangu, nikaishangaa. Na hii katuni ikapita mahali ambayo wakati mahindi yamekomaa vizuri, ni kwamba amepita mnyama ambaye anakata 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 anakata. Anasema huyu mtu Alikuwa ameiba fungu la kumi. Maana imeandikwa unapoiba fungu la kumi, maana yake hata yule mdudu alaye hayuko wa kulinda. Lakini unapokuwa na fungu la kumi ni neno, wala sio agizo la mchungaji wala agizo la mtu mwingine awaye yeyote. Na ukijikopesha fungu la kumi neno, maana yake iko riba ya 5%, maana umejikopesha, ni neno. Kwa neno la Kristo likikaa kwa wingi ndani ya mioyo yetu, tutakuwa salama watu wa Mungu. Kwa tunatakiana haya ili hii katuni inayopita na ikaharibu mahindi, hii katuni inayopita katikati ya mashamba ya watu wengine, shamba lako kama limepakwa mafuta, ni utumishi huu unaomtumikia Mungu. Mungu hawezi kunyamaza. Nikutie moyo mtu wa Mungu, utumishi unaotumika usiache. Utumishi unaomtumikia Bwana sio wa hasara. Na mida mingine tumefanya haya tuliyofanya na Mungu hanyamazi. Hata sasa siku tulizozitumia mahali hapa, ninaomba Mungu asinyamaze. Ninaomba Mungu asinyamaze. Na hawa watu tuliotamka kwamba wako 30 na popote walipo katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili, tunazitamkia baraka familia zao, tunatamkia baraka malango yao, tunatamkia neema, tunatamkia uhai mrefu, tunatamkia kibali, tunatamkia uweza katika jina la Yesu Kristo. Huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Mungu aweke wimbo wa sifa ndani ya mioyo yetu. Mungu aweke wimbo wa kumwabudu ndani ya mioyo yetu. Ninaomba tutaimba. Wewe ni Alfa na Omega, twakuabudu wewe. Bwana unastahili sifa. Wewe ni mfalme wa wafalme. Wewe ni Alfa na Omega, hakuna kama wewe. Naomba tusimame. Wewe ni Alfa na Omega, hakuna kama wewe. Tunamtaka Bwana na nguvu zake ili aweze kutulinda, ili aweze kutuongoza. Na tunapopita na yale yaliyo magumu, watu tuliowategemea wakinyamaza, ninaomba Mungu asipate kunyamaza. Mida tunapopita na kuta tumejikuta hatuna yale tunayoyahitaji, lakini Mungu asinyamaze. Baraka zake na neema yake viweze kuwa pamoja na sisi. Wewe ni Alfa na Omega. Karibu.
Wewe ni Alfa na Omega, na kuabudu Bwana, wastahili sifa. Wewe ni mwanzo tena mwisho, na kuabudu Bwana, unastahili sifa. Wewe ni Alfa na Omega, na kuabudu Bwana, unastahili sifa. Wewe ni mwanzo tena mwisho, na kuabudu Bwana, unastahili sifa. Unastahili sifa, na kuabudu Bwana, unastahili sifa. Unastahili sifa, na kuabudu Bwana, wastahili sifa. Unastahili heshima, utukufu, na kuabudu
Nguvu za Bwana na ziwe juu yako. Bwana wa milele, neema ya Mungu na iwe juu yako. Baraka na tamka uhai katika Baba wa milele, nakuja mbele zako katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Natamka baraka, natamka neema. Kila maneno mabaya waliotamkiwa nafuta kwa damu ya Pasaka. Bwana na iwe juu yako katika jina la Yesu. Mungu akutie nguvu, Mungu akusimamishe. Roho ya kukata tamaa, roho ya kuchoka na kukataa kwa jina la Yesu. Na kutamkia uweza na kutamkia utayari. Mimina moyo wako kwa Bwana. Mimina, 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 mimina katika jina la Yesu. Neema ya Bwana na iwe juu yako. Neema ya Bwana na iwe juu yako. Neema ya Bwana na iwe juu yako. Neema, neema, neema ya Bwana. Neema, neema, neema. Baba wa milele, asante kwa kuwa ni Mungu wa kuokoa. Asante kwa kuwa ni Mungu wa kuponya. Asante kwa ajili ya madhabahu hii. Asante kwa ajili ya mkutano huu. E Bwana, neno lako limetimiza mapenzi yako. Neno lako, neno lako, neno lako, neno, neno lako, neno lako, neno, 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 neno lako, neno, neno limetimiza mapenzi yako. Nimekombolewa na Yesu. Najua taji imewekwa, najua taji imewekwa. Rudia tena. Najua taji imewekwa. Ni neno. Najua taji imewekwa. Imba, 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 imba.
Makofi kwa Yesu. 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 Makofi, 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 makofi. Ninawatakia baraka za Mungu. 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 Baraka, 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 baraka. Niwe kuabudiwa wewe.